Majina ya wasanii watakaowania tuzo za BET mwaka 2021 yametangazwa leo ikiwa ni siku ya tarehe 27 mwezi wa 5. Kwenye kipengele cha Best International Act mwaka huu ametajwa Diamond Platnumz ambaye atachuana na wasanii wengine kutoka mataifa tofauti tofauti. Sasa katika kipengele hicho cha Best International Act, Diamond Platnumz waliotajwa ni pamoja na Aya Nakamura wa Ufaransa, Burna Boy wa Nigeria, Diamond Platnumz akiwakilisha Tanzania, Emicida Brazil, Headie One wa Uingereza, Wizkid Nigeria, Young T and Bugsey wa UK pamoja na Youssoupha wa Ufaransa. Kwa hiyo kwa Afrika waliotajwa ni wasanii watatu ambao ni Burna Boy, Diamond Platnumz pamoja na Wizkid. Hawa ndio wanaowania kipengele hicho cha Best International Act. Na unafahamu kwamba hizi ni tuzo za BET zenyewe zile kubwa zaidi ambazo of course huwa kuna kipengele kimoja tu cha international, lakini tuzo zingine zote, vipengele vingine vyote ni vya wasanii kutoka Marekani. Kwa hiyo kuna vipengele 21 ambavyo vitawaniwa mwaka huu 2021. Kategori hizo ni pamoja na Album of the Year, Best Collaboration, Best Female R&B Pop Artist, Best Male Pop Artist, Best New Artist, Best Group, Best Female Hip Hop Artist, Best Male Hip Hop Artist, Bobby Jones Best Gospel Inspiration Award, BET Her Award, Best International Act ambao Diamond ametajwa, Viewers Choice Award, a Video of the Year, Video Director of the Year, Best Movie, Best Actress, Best Actor, Young Stars Award, Sportswoman of the Year Award pamoja na Sportsman of the Year Award. Kwa hiyo hizo ndo tuzo za BET, ziko 21. Na kwa mwaka huu Tanzania Diamond Platnumz ametuwakilisha. Hizi ni tuzo ambazo kiukweli Tanzania tulikuwa tunazisikia tu kwa miaka mingi sana. Kuna wakati tulikuwa tunazipata nominations na nini, lakini miaka mitatu hivi iliyopita Tanzania ilikuwa inatoka kapa, lakini asante Diamond Platnumz, walau ameturudisha tena kwenye nomination hii.